Kusimamia kwenye ndoa yako ni aliyefunga ndoa, yani ndo anakuwa msimamizi wako, kwa maana best man na yule ambaye anakuwa upande wa mkeo. Kwa hiyo maana yake huwezi kupata timu bora ya ligi kuu kama utacheza na ambao ligi kuu, na huwezi kuwa na timu bora bila kuwa na mtu ambaye ana timu bora. Singida wana timu nzuri sana msimu huu. Sisi kwetu kama club tumefanikiwa kucheza timu ambayo kuna watu wanatamani kucheza nao mechi ya kirafiki na hawajapata hiyo bahati. Kwa hiyo sisi kama club kupata nafasi kucheza na Singida kwetu sisi imekuwa ni fursa nzuri. Ndio maana Rais wa club Revocatus Gabriel Gumira kuona shida kuitoa timu Musoma kuileta Mwanza. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu alitaka kupata kilicho bora zaidi, na kilicho bora huwezi ukipata kwingine zaidi ya Singida kwa hivi sasa. Unajua ubaya watu wamekalili Kariakoo, lakini Kariakoo inaweza kuwa na majina makubwa ila wakawa hawana timu kubwa. Singida wana timu nzuri, mmeona ndio wanaongoza ligi kwa hivi sasa. Na tumepata timu ambayo hakika kipimo kizuri kuelekea mechi ya Jumapili. Mengine nataka kuambia watu ni kwamba biashara ipo. Timu imejipanga kwa ajili ya msimu huu kupambana. Tunaanza mechi mbili nyumbani, niwaombe wana Mara waje. Tunaanza Transcamp tarehe 22. Ni mechi ngumu. Transcamp sio watu wepesi. Tuliwafunga msimu uliopita goli 5 kisio Transcamp ile, na kama ambavyo sio biashara hii. Baada ya hapo tutapokea Kiluvya tarehe 28. Mimi nitumie fursa hii kupitia chombo chenu cha habari kuomba wana Mara popote pale walipo wakaribie siku ya Jumapili katika uwanja wa Karume Musoma kuja kuitazama timu yao, na baada ya hapo waje tarehe 28. Na sisi kama club tunajipanga kuwapa furaha kuhakikisha napata point 6 nyumbani. Sio point 6 tu, ni point 6 za magoli mengi. Yaani kama ni ndoa, yani upendo mkubwa zaidi ndio tumepanga kufanya. Lakini kitu kizuri niwaambieni tu kwamba tupo tayari kwa ajili ya vita kupanda ligi kuu msimu huu 2024-2025. Kwa watu ambao tunacheza nao waamini tu kwamba biashara ni miongoni mwa timu ambayo inawania kupanda ligi kuu msimu huu.
Mnawania kupanda ligi kuu ikiwa asilimia kubwa ya wachezaji waliokuwepo msimu uliopita si wale ambao wapo katika kikosi msimu huu. Namna gani ambavyo mmejiandaa kuelekea championship ambayo inaanza weekend hii?
Yaani ikishakuwa dirisha la usajili, hata kija dirisha dogo, neno tu usajili, yaani jua wapo atakaoondoka na wapo atakaoingia. Yaani ndio usajili uko hivyo. Sisi kama club tunawatakia kila la heri ambao wameenda timu za ligi kuu. Na kwetu kama club ni fahari. Mpira ni mchezo wa biashara. Kwa hiyo ukiweza kuweza kuuza mchezaji pia jisifie. Kwa hiyo tumewashukuru walioondoka, walitumikia biashara kwa moyo wao wote, lakini ndio waliokuja watatumikia biashara kwa moyo wao wote. Watu wamzungumzia Kipenyi, sio wamzungumzia Elman Lukindo, wamzungumzia Malulu, usingewaona bila kucheza biashara. Kama ambavyo hawa ambao hamjawazungumza hawa kwa hivi sasa, watu watawazungumza msimu ujao. Kwa hiyo hao nao wana mambo makubwa ya kuja kuifanyia biashara. Walifanya, wameondoka, wanakuja watu kuifanyia biashara mambo makubwa. Karibu Musoma ukipata nafasi, ili miongoni mwa watu pia waanze kuzungumzwa vyombo vya habari kwamba kuna mchezaji fulani fulani fulani, kuna wakina Tei hapa na wengineo. Mchezaji yoyote huwezi kuja. Hawa Singida mnaowasema hawa wameondoa wachezaji wengi, wameuza mpaka mabilioni huko Uingereza, lakini waliokuja wanaambiwa hii ndio habari ya mjini. Yaani unamsahau hata waliomuuza kwa bilioni 2, unaambiwa huyu ndio habari ya mjini. Kwa hata sio walioondoka wale, watu wakianza kuona watu wana kitu kizuri. Yaani mziki mzuri ni mtu unaendana na beat ya mtu anayecheza, ndio mziki mzuri.
Labda swali la mwisho kwenu. Msimu uliopita mlikuwa kwenye track nzuri ya kuweza kupanda ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kipi ambacho mlijifunza mlipoteleza msimu jana ambayo inawaandaa zaidi kwa msimu huu kwa ajili ya kuja kupanda ligi kuu?
Kwanza na kuonyesha championship ni mchezo wa mapema. Yaani anza kushinda mapema. Ukishinda mapema maana yake atafikia hatua hata wakupigia wewe hesabu. Anachokifanya nakwambia wewe nenda tupambane wenyewe huku chini. Kwa hiyo hicho kimetufunza. Lakini lazima ujue kwamba there is no ending point without a starting point. Tulianza, sasa tunapata ending point.